Wakazi wa Kigamboni hususan wanaotumia kivuko cha usafiri wa magari binafsi leo wamejikuta katika adha ya kukaa foleni kwa muda mrefu kutokana na kutumika kwa kivuko kimoja cha MV Kigamboni ambacho kilikuwa kimebeba magari yasiyozidi sita kwa kila safari ya kwenda na kurudi. Kutumika kwa kivuko kimoja kunatokana na kuharibika kwa kivuko kikubwa cha MV Magogoni ambacho kinadaiwa kuharibika kuanzia saa 6 mchana na kuegeshwa pembeni kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo. Kwa mujibu wa wafanyakazi wanaotoa huduma katika eneo hilo la Magogoni, ambao hata hivyo si wasemaji rasmi, wamesema tangu kuharibika kwa kivuko hicho mchana, msongamano wa magari umekuwa mkubwa, ambapo baadhi ya madereva wamelalamika kugeuza na kutumia barabara ya Mbagala kutokana na kutokuwa na uhakika wa kuvuka kwa wakati. Channel 10 ilifuatilia tatizo la kuharibika kwa kivuko hicho, lakini ikielezwa kuwa msemaji rasmi anapatikana kesho kutokana na leo kuwa ni siku ya mapumziko.